Nini bwana?
Hey, jamaa anasema nini? Ni aje?
Nini?
Ay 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 ay.
Ni nini bwana? Unataka nini? Mbona unachukua hii video yote bana mbele yangu hapa?
Ah ah, tulia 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 bro.
Eh? Ah ah, hapana.
Tulia bro. Tulia ah ah, tulia fanya hivi.
Nataka ah ah.
Aya.
Hmm?
Hey.
Ah ah, ngoja kwanza.
Sawa sawa. Ah, tulia tulia.
Eh?
Oh. Mafasa huko.
Ah ah, wewe nini hiyo ndio
Ha? Ah ah,
Wewe?
video Eh?
tulia, tulia wewe. Tulia hapo. Niulize nini mnafanya hapa?
Mimi nilikuwa ni nini?
Ni nini mnafanya hapa?
Kwani hiyo ni business yako? Kwani wewe ni nani?
Hey, hey, hey.
Hadi nasikia hivi, nasikia hivi. Gadri kuja, nitie Gadri, nitie yeye. Munene, si unitie huo mtoto hapa kwanza, ni mkanyaga kanyage vibaya sana. Ako wapi? Ama unionyeshe hiyo mlango yenye yako hapo. Hey, walikuwa wanafanya mapenzi na baba yake ama mumepata?
Yes. Ah, leo manzi imekuwa siku mrefu my people, tumesema lazima kila kitu ifanyike leo leo. Msema kesho ni mwongo, basi mkweli atakuwa ni leo. Kwa sababu gani? Tuko hapa na mam ambaye amesemekana kwamba ndiye mama ya Catherine, si ndio mam? Hebu nisalimie kwanza. Mimi naitwa Jay and this is my office. Karibu sana.
Asante.
Kitu cha kwanza ningependa kukuuliza, nataka tu niambie shida yako na Catherine iko wapi?
Shida yangu na Catherine sijui nini inamsumbua. Catherine yani ako opposite kwa life. Si shule, si nini, yani sijui hadi nikuelezeaje. Hadi nimefurahia sana vile nimesikia kwa police station.
Kwa nini umesikia? Okay, kitu cha kwanza I want to know something. Wakati mimi nimepatana na Catherine, nimepatana na yeye akiwa na uniform. Wakati nimekupigia simu, umesema alitoroka siku 2 zimepita.
Eh, sijamuona.
Akasema alienda wapi?
Ati kutafuta baba yake.
Kutafuta baba yake. Aya, I want you to tell me something ambayo itakuwa mzuri. Niambie tu historia yako na ya Catherine. Nielezee tu vizuri nielewe. Juu kuna mahali penye mambo inanichanganya akili kidogo yenye sielewi.
Sasa huu mtoto sijui nianzie wapi, nimalizie wapi. Huu mtoto hey, umejua ako hadi na ID na ako shule by the way,
Ako na ID na ako shule.
na ako shule.
Nini ilifanya achukue ID?
Aliniambia amefika age. Sasa nikamwambia ugojei hadi sat, akaniambia sitaki kujua, mi nataka ID nikachukue nini ID. So nikashindwa huu ni mtoto ama ni kiatu ama ni design gani hii? Hmm? Huyu mtoto kila siku, yani sijui, nimeishi na machozi juu yake nikifikiria vile yani anaweza kaa poa nini, unaona, lakini yeye amekuwa kisirani tu kwa life yangu, sijui nisemeaje.
Ishu kubwa ya kukua kisirani ni gani?
Saa yeye ndo anaweza tueleza juu mi sijui, mi nimemlea kaa vile mtoto anaweza le. Shule ni kichwa ngumu, kijiji naitiwango tu story saa zile wamefunga shule, saa hadi sijui,
Baba yake ako wapi? Umemlea wewe na baba yake ama umemlea peke yako?
nimeng'ang'ana tu kimaisha.
Peke yako.
Yeah.
So ningependa unielezee kidogo, japokuwa najua uelewi ni kwa nini nakuuliza hizi maswali, lakini there's something delicate nimepata mahali, so ningependa kujua aso ni kwa nini, ningependa kujua aso maisha ya Catherine vile amelelewa. Wewe na babake mko aje? Mko poa bado mnaelewana?
Mi na baba Mi alinipea mimba na ndo yeye hivyo. Saa mi nime have tu kung'ang'ana, unaona, but yeye anapiganga kutaka kujua story ya lakini mi sina haja juu one thing mtu akisha kuonesha ni hivyo, si unaona itabaki tu ni hivyo.
Mtoto. So baba ya Catherine hajai mlea hata kidogo?
Hadi sijui ni wa blue ama ni wa yellow.
Hujui baba Catherine ni wa blue ama ni wa yellow?
Juu sasa mtu akisha na ndo hivyo mpate mimba na ndo hivyo aende, utashinda ukimtafutaga ama simu mingi za na niko tu mi mwenyewe najua tu vile naweza endeleza bado huo mtoi akae fiti.
Akae fiti. Okay. Wewe unaishi Nairobi, si ndio?
Eh.
Actually haijakutake long sana. I think nimekuchukua kama 40 minutes hivi tangu nikupigie simu.
Niko tu within town.
Oh, within town, eh? Okay. I would like to know something, eh? Catherine umesema 2 days hajafika home. So ulikuwa una expect ako wapi kama bado ni mwanafunzi?
Sijamuona.
So umesema ako high school bado?
Yeah.
Aha.
Sasa stori za Catherine hadi sijui nitakuambia aje.
Aliniambia ako form 3, ni ukweli ama ni uongo?
Ako form 3.
Ako form 3.
Eh,
So hebu niambie exactly. So si mara yake ya kwanza kwenda kutolala kwa nyumba.
hadi napigiwango simu. Kuja uone mtoto wako analewa mahali fulani. Nashindwa sasa nitafanya.
Umewahi mpeleka maybe kama imekulemea, umewahi mpeleka station akaongea na askari ukaongea na askari ya kunini?
Sijawahi.
Unajua kuna shule za kudiscipline watoto.
Sijawahi.
Kwa sababu mama, ni vibaya kuachilia mtoto. Hebu nisaidie simu yangu hapo nimuonyeshe mahali penye tulipatana na mtoto wako. Nisaidie simu yangu haraka haraka. Hivi wewe ukiangalia hivi unaona kama ni nini inaweza kuwa imefanya tumeshika mtoto wako?
Siwezi jua juu pia yeye anavutanga hizo vitu nasikianga. Hadi siwezi jua nikueleze aje.
Okay. Acha nikutafutie mahali penye tumepatana na mtoto wako ndio ujue ni kwa nini tuko na hasira na yeye hivi. Umesema mahusiano katikati yako na baba ya Catherine yaliisha
Kitambo sana.
kitambo sana. Nataka uniambie huyu ni nani? Kidogo. Chikuje. Tulipata Catherine mahali wakifanya mapenzi na mwanaume fulani kwa gari. Unaona? Wakati tuliulizia Catherine, alisema yeye ule ni chali yake. Unajua siku hizi wanaita boyfriend. Hakusema by then alisema ule ni babake alikuwa amempeleka shuleni. Baadaye akakuja akasema ni chali yake. Baadaye ametupeleka peleka hivi hivi. So nataka uniambie. Nataka uniambie. Hivi ndio tulipata. Hebu watch hiyo video. Watch hiyo.
Jesu.
Unataka nini? Mbona unachukua hii video yote bana mbele yangu?
Huyu ndo boyfriend yake?
Angalia tu. Umemwona vizuri?
Hey, hey. Kwani huyu mtoto anakuwa wazimu? Hey. Ofisa, huyu si mwalimu. Huyu ndio baba yake. Hey.
What is making you sweat?
Walikuwa na yeye wapi?
Kwa msitu.
Hey.
Tuliwapata kwa back seat.
Huyu Catherine kwani kichwa yake inakuwa mbaya?
Leta kifunguo.
Hey.
Nani? Nani amekutuma? Umetuma nani?
Hebu tulia, tulia kwanza. Wewe unaitwa nani kwanza?
Ona huyu.
Ama police officer na sisi ndo tunaangalia huko.
Te. Huyu ni baba yake ofisa.
Na msichana?
Huyu ni mtoto wangu na baba yake wanafanya nini?
Wapi?
Yesu. Hapa ndo tumefika. Siku hizi tutararanga na watoto na plus ma he oh negohora. Si uniitie huyo Catherine. Baba yake wanafanya nini na yeye huku sai? Huyu ndio ate mũranjĩra atĩa? Huyu ndio Catherine na simunitie huyo Catherine saa hii tu. Simunitie. Ofisa, si uamke unitie huu mtoto juu mtoto sasa. Sasa tutaendanga damu kwa damu. Hey, munene.
Wacha tuongee kwanza. Nilikuwa nataka nikuonyeshe ili uniambie, uniexplainie vizuri, uniambie hiyo mambo iko aje according to wewe.
Oh. Hey. Sasa mi nitakueleza aje? Hey. Catherine.
Hivyo venye umeshtuka ndivyo pia sisi tulishtuka. Ndio maana.
Alikwambia we ni nani? Na walipatana wapi?
Yeah.
Na walijuania wapi?
Okay.
Juu hadi sijai muonesha ni baba yake.
Mimi actually babake okay, story vile babake aliniambia huyu jamaa, yeye aliniambia ni babake.
Hey, Catherine anagoma.
Hiyo naye hakunificha. Akaniambia mlikosananga ukiwa na ball ya Catherine na ukarelocate ukaenda Ukikuyuni. Wewe ulikuwa Mkikuyu.
Jesu.
Wakati ulienda huko ulizaa mtoto, sijui mtoto sijui
Na ni yeye huyo Catherine.
ukapeleka Kisumu, ukakakaa sijui ni kwao kwa kina mzee, akarudi tena akakuja
Hakuwa kwa kina mzee, alikuwa kwa kuna sister yangu anaishi huko.
Kisumu.
Sasa ikabidi nimpeleke huko nione kaa ata change. Nimtoe Nairobi, juu huku Nairobi nimeishi kisirani kisirani. Si kwa walimu, si kijiji, sina amani. Kwanza wacha hiyo yote.
Haya,
Baba yake wanafanya naye nini kwa gari?
sasa babake aliniambia, tulikuwa naye hapa.
Hey.
Akaniambia kwamba hapa nimewashika wote, niko na wao.
Hapa hapa. Ako wapi? Ah, thank you. Huyo mwanaume ataniambia alijulia wapi Catherine.
Unaona?
Hey, baba yake wanalala na yeye.
So yako mlipia school fees?
Wapi?
Sema ni yeye amekuwa akimlipia school fees.
Mi nimeng'ang'ana mimi hivi kimwanamke. Hey, tena ofisa, tuache maneno mingi. Nitie huyo mwanaume hapa. Wachana hadi na Catherine, tangulia mwanaume juu sasa sijui. Sasa tutakuliwa mtoto plus mama. Aje? Yenyewe hadi sisi wazazi tunakosea. Nitie huyo mwanaume.
Mimi ningependa kabla sijakuita kwa sababu wewe ndio mama, ningependa kupata information from your side.
Hey.
Kwa sababu nimekaa na huyo mzee, nikaongea na yeye.
Naelewa.
Nikakaa na msichana, nikaongea na yeye. Sasa wewe pia ningepata kwanza, alafu nikuitie yeye, na kuitia yeye, siwezi kataa kukuitia yeye. Lakini lazima kwanza uniexplainie, nijue kama hizi vitu zinaendana. Huyu mzee ameniambia yeye ameoa tena. Ni ukweli? Ako na bibi mwingine apart from wewe. Akaniambia huyu msichana wakati alimpata, yeye alikuja, kuna time alikuja kukaa kwake. Unaona? Na akasema ni wewe mwenyewe alikuambia kwamba saini hatakuwa anakaa na mtoto. Sijui alikuomba akae na mtoto for a while.
Baba yake ama
Baba yake alisema hivyo. Na wewe upo unaniambia sijui ati
Sasa unajua huwezi taka kuambia mtoto mnaonananga ama nini, unaona? Lakini sasa imefika hiyo extend wanaenda na hey, si unitie huyo mwanaume ofisa. Ni deal tu na yeye personally tu, niachane hadi na Catherine juu yenyewe huwezi fika mahali uone ati juu unapeleka mtoto kwao ama juu hey. Hiyo tu siku moja aliniomba mtoto aende akajue watu wao, hiyo ndio wamefikishana hapo. Hey.
Unajua mimi sijakuelewa sasa kwa upande wako mimi naona story yenye nimepewa hapa ni tofauti sana na yenye unaniambia. So sijui nani anaongea ukweli katikati yenu nyinyi wote wawili.
Hey. Sasa hapo kwanza Catherine na baba yake walikuwa wanafanya nini kwa gari? Na nimeona Catherine hakuwa na gari na nguo ndo alikuwa anafunga.
Hapo ndio umeona eh? Hata ndo nilikuwa nataka nikuonyeshe.
Hey.
Sasa hata sisi tulishtuka. Sasa japokuwa huyu mzee kulingana na venye anaongea hatujamuelewa. Ndio maana tukasema kabla tu hand over. Unaona?
Nini bwana, unataka nini? Mbona unachukua hii video yote bana mbele yangu?
Hey.
Ah, tulia, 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 tulia bro.
Siwache kunionyesha juu nachoka.
Tulia bro. Tulia, tulia, fanya hivi. Haya.
Catherine na baba yake.
Sawa sawa.
Kwani hao watoto wa siku hizi wako aje? Hey.
Mimi pia sijaelewa.
Narikorwo ni doi. Hizo siku tu amejua baba yake akiwa mzima hivi.
Mimi sijui sasa. Wewe ndio ambaye una.
Ning'ang'ane hivyo. Hai ai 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 ai. Usio mudhuri. Nitie tu ofisa huyo bwana. Ama unitie Catherine na niambie ilifikaje. Wakaendanisha hadi wakafikishana na baba yake.
Wacha niseme niite kijana mmoja akuinini akuitie yeye.
Hebu nitie mkubwa. Juu sasa mimi hapo. Huku naweza vuta sigara. Juu hadi sasa hadi sijui, hadi nyinyi mkitaka kunieka ndani munieke ndani. Nitie Catherine juu huyo Catherine. Hadi nasikia hivi. Nasikia hivi. Catherine kuja, nitie Catherine. Nitie yeye. Munene. Si unitie huo mtoto hapa kwanza ni mkanyaga kanyage vibaya sana.
Ako wapi? Ama unionyeshe hiyo mlango yenye yako hapo. Hey, walikuwa wanafanya mapenzi na baba yake ama mumepata ikiwa aje? Juu hadi sioni vizuri hiyo video. Hebu nielezee mkubwa. Hapa umenipea ruhusa? Umenipea ruhusa ama niingie hadi na wewe ama pia wewe unataka aje? Na umewapata wapi? Hmm? Hey, munene si uniongereshe? Ama pia we nipite na wewe?
Okay, unajua kama ni kuvuta sigara hujauliza.
Hey, sijui nifanye aje. Mi nataka uniletee Catherine hapa. Wanafanya nini na baba yake? Hey, munene, amuka tu.
Sasa hauoni kama kuvuta sigara ukiwa unadili na mtoto ni vibaya?
Sasa hiyo ndio maisha nimemlea nayo. Unataka nifanye aje?
Ni nini?
Nikimbie ama nifanye? Kwanza niitie Catherine hapa saa hii saa hii. Hmm? Huku mnaweza saidia mtu maji ya kukunywa? Juu nasikia kama nitapatwa na heart attack. Niende maji mkubwa. Hmm?
We.
Si unikimbilie maji ama uniitie Catherine. Ako wapi twende na wewe saa hii?
Wewe unataka Catherine au unataka babake?
Wote wawili. Hiyo picha ni gani wananionyesha hapa?
Hmm?
Nitie Catherine kwanza. Sijui nitangulie na Catherine ama nitangulie na baba yake.
Sasa
Nafaa nitangulie na nani ofisa?
unajua shida ni nini? Swali yangu kubwa ni hapa. Wewe
Siwache kunipea pressure. Hey, Catherine, Catherine, Catherine. Huyo mtoto ataniaibisha hadi lini? Nitie Catherine. Hey, Vile nimeona hapo sijafurahia. Ni kweli ama ni video mumenifremia ama ni maneno tu mmejiekea kwa vichwa? Eh?
Wewe umeona aje wewe vile umeona?
Hey, Catherine, Catherine.
Hivyo si tuliwapata. Na wewe unaniambia hujui hajafika kwako siku mbili.
Hey. Siku mbili alini kisi sasa sijui nitakwambia aje ofisa. Huyu mtoto yani sijui.
Sasa unavutanga sigara mbele yake?
Kwa nini nisivute hadi kwa duka na mtuma? Si mtu na maisha yake. Ama
Si ni vibaya?
mi sioni ubaya. Juu amenikuta nikiwa nayo na nikiendelea na maisha yangu. Tena naye anataka kunionyesha aje. Sasa si ndio hao watoto wanatuma hadi sasa mtu alale kwa ba afanye maneno. Hey, si unitie Catherine. Nitie huyo Catherine saa hii.
Wa, wa, wa.
Nitie Catherine. Na baba yake walikuwa wanaambiana aje. Hey, nitapepetwa ama nitafanya aje? Huyu Catherine, huyu Catherine amenifanya maneno. Niletee Catherine. Niletee huyo Catherine hapa. Guy. Hey, nifanye aje huyu mtoto? Hmm? Jesus. Sasa hii ni maneno gani? Baba plus mtoto. Kai, ndio inaambiango afadhali tu unajua mapema. Hey. Hmm? We, ofisa kuja na maji mingi. Hey. Catherine. Catherine.
Kuja.
Catherine atatuma huku sijui nifanye nini.
Umekula msichana?
Nini?
Dikionare wangu analala nje.
Kumbe huyu mzimu ashafika.
Haya ate wazimu.
Bwenda
Nilikuwa na kugo.
Ushafikanga.
enda hapo kae na mama yako.
Hey.
Kwanza unavutia hii sigara huku mam, surely.
Kwani wewe unanijua? Unanijua aje?
Sikujui.
Na ni nini?
Kwani unakuanga mamangu wewe?
Nataka kujua aje hiyo picha nimekuona hapo. Huyo ni baba yako ama ni nani wako?
Kwani ni business yako? Ni bwanangu.
Ati bwana.
Eh.
Hey, bwana.
Kwanza unavutia sigara hadi uogopi hadi ofisa.
Ofisa, wachana yeye na maisha yangu. Nataka kukuuliza aje, wewe utasoma ama utaendelea vile na kila siku?
Unaniuliza nini? Nitaenda kuoleka. Si wewe ndio umefanya, si wewe ndio umefanya.
Ati utaenda kuoreka? Unataka kusema kila mtu na maisha yake. Sasa nimekuona na baba yake.
Wewe ni nini? Kwanza unavutia sigara kwa ofisa wewe.
Oi, huyu mtoto sasa, huyu mtoto, kwa nini wewe umekuwa kisirani kila wakati?
Tu. Ah!
Kidogo tafadhali msipigane.
Oh, si kupiga.
Wewe utanipiga.
Huyu ni haya, ona huyu.
Wacha kupiga mama yako.
Haya, ofisa si uniambili huyu ama aende akakule maharagwe.
Hebu kaa chini.
Zikai wewe pia wewe si wewe ndio umemleta.
Mi hadi sijui anasoma nini.
We.
Huyu anasoma nini?
Wewe
Kuwa na heshima.
Anasoma vile atatufundisha huku sisi.
usiniambie. Si unapenda kuvuta sigara na kukunywa, kwani nani akujui?
Nini? Maisha ni yako.
Kuwa na heshima na mama yako.
Nimekulea aje?
Wewe
Nimekulea aje? Alafu uanze hapa kuniletea kisirani.
Kwanza unapiga nani?
Sijui.
Kwani wewe ni mamangu?
Wewe huyu sasa nitamfanya aje?
Wewe ulizaliwa ama uliokotwa?
Ofisa, si uniwekee huyu mtu hapa ndani.
Meka nani?
Sio ndio umesema nikuitie?
Huyu sasa, huyu ni mtu. Huyu ni mtu.
Mama, wewe tumezoeana na wewe.
Haya, oneni huyu mtoto.
Tunavutanga.
Hebu
Oneni huyu
Kwani
kaeni chini.
mtoto.
unavutia hadi
Hebu kaa chini.
Haya, haya, haya. Huyu mtoto.
unavutia hadi mbele ya ofisa wewe.
Sawa, sawa, hapana.
Huyu mtoto ofisa nitamalizana na yeye.
Wewe toka wewe.
Huyu sai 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 tu.
Ah, madam, ni
We gojea utaniona. Wacha tutoke hapa kwa hawa wakubwa, utaniona wewe.
Hebu kaa chini kwanza. Hebu kaa chini.
Tutoke wapi? Hakuna mahali naenda na wewe.
Utaishi huku.
Na
Ofisa
Ngoja, ngoja kwanza.
nitakaa.
nishikieni huyu. Kuja hapa wewe.